بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia jina la Al-Basir katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله تعالى: وهو اسم تكرر وروده في Quran الكريم في مواضع تزيد على 40. Jina Al-Basir ni jina limekuja na kukariri katika Quran katika sehemu zaidi ya 40. منها قوله تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقال تعالى: إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تعالى: والله بما تعملون بصير. وقال تعالى: والله بصير بالعباد. وقال تعالى: إنه بكل شيء بصير. وقال تعالى: إنه بعباده خبير بصير. وقال تعالى: وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Hizi aya zote na nyingine ziko nyingi ambazo zimetaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir. Nini maana hili jina Al-Basir la Allah subhanahu wa ta'ala? Qala wal-basiru ay alladhi yara jami'a al-mubsirat, ni yule anayeona kila kinachoonekana subhanahu wa ta'ala. Wayubsiru kulla shay'in wa in daqqa wa saghura, na aona kila kitu hata kikiwa kidogo kiasi gani, kiwe kidogo kiasi gani. Pengine wanadamu hawakioni isipokuwa kutumia ala za kutizama kile kitu, Allah subhanahu wa ta'ala akiona. Fayubsiru dabiba an-namlati as-sawda ala as-sakhrati as-samma fi al-laylati adh-dhalma. Allah subhanahu wa ta'ala aona michakato ya chungu mweusi, awe yule chungu yuko ndani ya jiwe, kisha katika usiku wenye kiza Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Wacha kuwa iwamuona na iwasikie ile michakato yake anapopita. Wakati mimi na wewe tuweza kuketi mchana kweupe akapita yule chungu, hujui kama mpita, wala pengine usimuone. Allah subhanahu wa ta'ala aona kiasi kina zaidi. Wayara majari alquti fi a'dha'iha, na aona mapito ya chakula katika viungo vya yule mdudu chungu. Anapokula Allah subhanahu wa ta'ala aona mapito ya chakula chake katika mwili wake. Wayara jarayan ad-dami fi uruqiha, na aona mapito ya damu katika mishipa ya yule mdudu chungu. Hapo bado tumzungumzia mdudu yule mdogo. Wayubsiru ma tahta al-aradina as-sab'i kama yubsiru ma fawqa as-samawati as-sab'i. Hakuna tofauti baina ya Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baina ya kile ambacho kiko chini ya ardhi ya saba na kile kilichoko juu ya mbingu ya saba, vyote viwili aviona sawa sawa. ويرى تبارك وتعالى تقلبات الأجفان، na Allah subhanahu wa ta'ala aona zile kope namna zinavyogeuka. Wa khiyanati aluyun, na khiana za macho. Khiana za macho ni kuwa mtu amekaa na wewe kisha akatizama kitu ambacho ni haramu bila wewe kujua. Allah subhanahu wa ta'ala ajua. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah: Albasiru alladhi likamali basarihi yara tafasila khalqi adh-dharrati as-saghirati wa a'dha'aha wa lahmaha wa damaha wa mukhaha wa 'uruqaha. Albasir, mwingi wa kuona, ambaye kwa ukamilifu wa kuona kwake huona kwa upambanifu kila kitu, in details Kiingereza wasema, kila kitu kilichoko katika kiumbe yule aliyemuumba chungu, dharra mdogo tena, katika viungo vyake na nyama zake na damu zake na vile vilivyoko katika mifupa yake membamba ile na mishipa yake. Wayara dabibaha ala as-sakhrati as-samma'i fi al-laylati adh-dhalma, maana mpaka michakato yake Allah subhanahu wa ta'ala aiona. Yuko katika jiwe, pengine lile jiwe liwe jeusi, ndani ya lile jiwe na usiku wenye kiza, aona kila kitu kuhusu huyu mdudu chungu. Sasa hili ukilifahamu kikweli likaingia katika nafsi yako, lina athari kubwa sana katika maisha yako. Bali hawakufikia waliofikia katika darajatul ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hawakufikia daraja hiyo isipokuwa kwa sababu ya kuliamini kisawasawa jina hili Al-Basir subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akumbusha sifa hii yake kwa adui wake aliyemfanyia mpinzani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui huyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aona? Kwa ikiwa tutaizungumzia kwa kifupi hii sifa au hili jina ambalo limebeba hii sifa ya kuona, hii ndiyo maana yake. Walaqad ahsana man qal, na amefanya vizuri mno aliyesema, ya man yara saffa al-ba'ud janahahu, ay madda al-ba'ud janahahu, ewe unayeona kufungua kwa mbu mbawa zake, fi dhulmati al-layl al-bahim al-alyali, ay shadid al-dhulma, katika usiku wenye kiza, wasema Kiswahili kiza totoro, kiza sana, yule mbu anapofungua zile mbawa zake Allah subhanahu wa ta'ala aziona kwenye kile kiza. ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل, na Allah subhanahu wa ta'ala aona vinavyopita katika mishipa yake, kila kinachoshikamana na mishipa yake na kupita, na pale anapomuuma yule anayemuuma akavuta ile damu katika ile shingo yake, ile damu inapopita Allah subhanahu wa ta'ala aiona. Na aona mukh ni kile kilichoko baina nini, ndani ya mifupa. Unaweza kusema lakini mbwa ana mifupa kweli? Yani kama vile mfupa unavyofanya kazi kwa binadamu, mfano wake mfupa ndani yake kuna bone marrow, waita hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala aona kilichoko baina kwa mdudu mbu katika ile mifupa. Zungumza mfupa nafikiri itakuwa inaeleweka, maanishi kwa ile mbwa na mifupa kama binadamu. La anuhali, yaliyo membamba kabisa, nahili. Kisha akamuomba Allah, umnun alayya bitaubatin tamhu biha, basi nineemeshe unipe fadhila ya tauba ambayo utafuta kwa tauba hiyo kuikubali, ma kana minni fi zamani alawali, yale madhambi ambayo nimeyafanya katika zama za huko mwanzo. Na hapa Sheikh hafidhahullah ta'ala atazungumza sifa hii ya kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. Qala wa mimma yajibu al-iman bihi, katika mambo ambayo ni wajib kuyaamini, annahu tabaraka wa ta'ala yubsiru bi'ainaini Taliqani bijalalihi wa kamalihi subhanahu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aona kwa macho mawili yanayolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tuamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotueleza yeye katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna iliyothibiti kutoka kwake yeye kama ilivyokuja. Na hapa mtu akiingilia katika kusema hamkuelewa maana ya kuona ni hivi, itakuwa amezungumzia jambo ambalo hana nini, hana ilmu nalo. Twajuaje sisi kama maana yake ni wewe unajuaje ukamkanushia Allah subhanahu wa ta'ala hiyo sifa kwa dalili gani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amejithibitishia ile sifa, wewe waikanusha kama nani? Lugha ya ahlu at-ta'til wat-tahrif ni kama Allah subhanahu wa ta'ala awaambia mimi na sifa hii, wao wamwambia wewe unkosea, wewe hufai kusifika na sifa hii, sisi tutakupa nyingine, hii haikufai wewe. Wewe kama nani waingilia jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejisifu nalo na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hizi sifa, wala hakukutokea yoyote katika masahaba aliyeleta upinzani katika maneno aliyozungumza mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwingi wa huruma na rehma kwa umma wake, alivyozungumza haya maneno hakuwaambia umma wake msije mkasikia maneno yangu haya mkafikiria na maanisha dhahiri yake mtakufuru nyinyi. Mimi ninamaanisha macho, maana yake ni hili ama ni lile. Asiseme mtume sallallahu alaihi wasallam, wasiseme masahaba, wasiseme tabi'in. Aje bwana mmoja aitwa Al-Jahm bin Safwan As-Samarqandi Az-Zindiq hadha, aje awatungie watu itikadi chafu kama hii ya kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sisi tumfuate tumwache Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu watatoa hoja ya kusema kuwa mbona mwana wa chuoni fulani, mbona mwana wa chuoni fulani asema hivyo. Sisi tuwaambieni kitu kimoja, Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza sisi tukimkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatotuuliza sisi tukimkhalifu mwana wa chuoni fulani aliyekosea katika njia, na yeye ni binadamu ambaye si maasum, aweza kupata, aweza kukosea. Lakini tumwache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya fulani na allan, la wallah. Kwa hiyo ni ngazi inaijenga kabisa. Kisha tuingie hapa, dalili za hayo tuliyosema ni zipi? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina, na ingojee hukumu ya Mola wako, kwani wewe hakika uko mbele ya macho yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amethibitisha sifa ya kuwa na nini? Ana macho Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى، na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Qamar asema wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Wahamalnahu, tukamchukua, yani Nuh na wale walioamini pamoja na yeye, ala dhati alwahin wa dusur, kwenye safina iliyotengenezwa kwa mbao na misumari. Alwah ni mbao, wa dusur na misumari, sababu ile jahazi amelijenga na mbao na misumari. Yani misumari ilikuwepo tangu wakati ule wa Nuh alayhi salatu wassalam. Tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir, ikawa inakwenda mbele ya macho yetu. Allah subhanahu wa ta'ala aiangalia ile jahazi na kuichunga subhanahu wa ta'ala, akathibitisha sifa ya al-ainain, tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir, na kuwa ni malipo kwa aliyekuwa amekanushwa ambaye ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Taha akimzungumzia na kumkumbusha mtume wake Musa alayhi salatu wassalam Kwa neema aliyompa alivyokuwa mchanga kuanzia aanze kuzaliwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Akamkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na kuwa tumekutilia mapenzi yanayotokana kwangu. Yule mke wa Firaun alipomuona Musa alayhi salatu wassalam akampenda, akasema qurratu ainin li walak, pumbao la macho, akampenda. Lile jambo aliyelifanya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amkumbusha hii neema, na ndio Allah akaijalia kuwa ni sababu ya kutouawa kwa nani? Kwa Musa alayhi salam. Walitusnaa ala aini, na ili ulelewe machoni mwangu, akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amtizama, alelewa ndani ya kasri ya Firaun. Na bila shaka hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Taib, lakini hapa tukiangalia tuona ayunina, nyinyi mkuja nayo wapi kwa macho mawili? Mmetoa wapi dalili hiyo? Iko wapi? Asikiliza makini. وقد دل الحديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لله عينين حين وصف الدجال الأكبر. حديث صحيح يمتوم صلى الله عليه وسلم yaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuwa na macho mawili pale alipomueleza sifa ya Dajjal. Na Dajjal hapa kusudio yule bwana atakayetoka akhir zaman, ad-Dajjal al-akbar. Subhanallah, mpaka huyu Dajjal pia ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia, wako katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu ambao wakanusha hili jambo kwa hakuna kitu kama hicho. Dajjal maana yake ni ule urongo utaenea TV, video, watu ajabu ajabu kweli. Na daba maana yake majasusi, sio? La haula wala quwwata, inna lillahi rajiun. Yani mpaka haya mambo sasa. Wewe waonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwangalia Ibn Sayyad kuwa huyu pengine aweza kuwa ndio Dajjal? Alikuwa haelewi kuwa ni maana ya kitu, si mtu. Bali masahaba wakimdhania sana sana kuwa Ibn Sayyad huyu ndiye Dajjal aliyemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana wa Kiyahudi. Na hadithi maarufu ziko katika sahihain. Na Ibn Sayyad mwisho wa kwisha alipoteza jicho moja katika maisha yake, mpaka Ibn Umar akawa muuliza, waihak, wewe jicho lako moja likwenda, sijui inafanyika nini, maana jicho limpotea ghafla, sijui inafanyika nini. Na Ibn Umar alikuwa anadhanna sana kuwa huyu ndiye Dajjal huyu. Sasa masahaba hawakuelewa maana yake na hadithi, mpaka mwisho akawa yule Ibn Sayyad akimwangalia Ibn Umar asema, najua wewe wafikiria mimi ndo Dajjal eh? Najua, lakini nitakwambia kitu. Mwambia Dajjal si Muislamu, mimi nasilimu. Kiali silimu. Na Dajjal haingii Maka na Madina, na mimi natoka kufanya umra Maka, naingia Madina. Sasa mimi Dajjal yupi? Na ndio maana ikatokea mpaka ikhtilaf min ulama kuwa je, Ibn Sayyad ni kweli yeye ndio Dajjal ama si yeye? Na hadith katika Sahih Muslim ndefu, msahau jina la sahaba ambaye walikwenda katika kisiwa, walipotea katika kisiwa, wakamuona Dajjal. Wakamuona Dajjal katika kile kisiwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia simama juu ya mimbar, waambie unaona nini. Hadith sahih fi Sahih Muslim. Na Dajjal akawauliza, wewe watoka mji gani? Natoka mji fulani. Ashatumilizwa yule bwana, khairi kwenu, mfuateni. Huyo ni alama kwa mimi karibuni nitatoka. Karibuni nitatoka. Wallahu almusta'an. Lakini alhasil ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dajjal hatotoka isipokuwa akiwacha kutajwa katika mimbar, itakuwa hatajwi kabisa. Na wallahi waangalia watu wangapi wakumbushana kuhusu fitna Dajjal, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitahadharisha sana, mpaka masahaba wakidhania kuwa Dajjal yuko nyuma ya miti hapo, namna alivyokuwa akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam Dajjal.
Na hakuna mtume aliyemweleza sifa zake kama alivyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa na Allah isipokuwa aliwatahadharisha umma wake na Dajjal al-A'war. So fitna yake ni kubwa sana, itawabeba watu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amjia mtu akijiona yeye ni mu'min, lakini atamfuata kwa shubha atakazomuonyesha. Hebu fikiria kuuliza, wewe babako yuko hai, hayuko hai, na mamako yuko hai, nikikuletea babako na mamako hapo utaamini mimi ni Mungu wako? Nitaamini. Hawa hapa. Alafu asema babako yule mzee yuko pale, mwanangu muamini huyo, kumbe jini, mashaitani. Sura ya babako vile vile, si wewe unasema utaka hivi tu uamini. Umeona mtu huyo ashakwenda. Amrisha ardhi itoe kunuz, yatoa. Fitna, mtihani Allah atakawapa walimwengu. Ndio utaona pia wafuasi wengi wa Dajjal watakuwa nani? An-nisa, wanawake, kwa tamaa wengi walionayo. Taka dhahabu bwana, taka fedha, hatukwenda au wafuata tu nyuma, wengi sana watakwenda, waliyadhu billah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hatari ya fitna zake akasema, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, yoyote kati yenu nyinyi awahusia umma wake, mukisikia Dajjal ametokea mkimbie, usimkaribie, kimbia. Na hii ni am pia katika kila fitna. Ukisikia mahali kokote kuna fitna usiende, jiweke mbali na ile fitna. Hakuna khairi katika fitna. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomueleza yule Dajjal, wallahi ukisoma ahadithi Dajjal, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ana risala amekusanya ahadith zinazomzungumzia Dajjal, ni kama wamuona mbele ya macho yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomueleza mpaka nywele zake, kimo chake, miguu yake matege, umeona nywele zake ziko vipi, za pilipili zile timtimu hivi, yani yuko ovyo ovyo, ukimwona mwenyewe yani hayuko sawa, ana pungufu nyingi sana katika kiwiliwili chake. Na hivyo hivyo mtu yeye ndio yomfuata akubali kwa Mungu wake aliyemuumba tena. Sasa katika yale mapungufu aliyokuwa nao Dajjal, watu waweza kusema lakini watu wafuataje fuata, kwani hawaoni yule? Bali katika bapa lake anaandikwa kafara, kafara au kafir kwenye bapa lake liko. Yani hii kumaanisha kuwa ile batili yaweza kuwa iko wazi sana na ukapata watu waifuata, ukashangaa subhanallah, hii batili iko wazi na watu wataifuata. Waqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu a'war, ad-dajjal ni chongo, bimaana atakuwa na jicho moja, jicho moja hana, jicho la kulia ili ni kama zabiba tafia, kama zabibu ile imejitokeza bovu, yani ukimwona yuatisha, lakini kuna watu watamfuata hivyo hivyo. Na huu pungufu Mtume sallallahu alaihi wasallam autaja ili ujue haiwezekani kuwa Mungu huyu, kwa sababu ana kasoro. Kama angelikuwa ni mkweli angeanza kutengeza jicho lake mwanzo, si alitengeza ile jicho lake, aibu ambayo iko kwenye uso wake hawezi kuitengeneza. Kisha akasema wa inna rabbakum laysa bi'awar, na hakika Mola wenu mlezi si chongo. Umeelewa hapa hadithi? Sheikh asema hii hadithi muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim pokea. Watanzihuhu subhanahu 'anil awari, kule kumtakasa Allah kutokamana na ule uchongo, dalilun ala thubuti al-ainain lahu subhanahu ala alwajhi al-laiq bihi. Hii ni dalili ya kuthibitisha macho mawili kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanayolingana na yeye subhanahu wa ta'ala, na ukamilifu wake hafanani na chochote katika viumbe vyake. Qala al-Imam Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah Shafi'i rahimahullah ta'ala, sema katika kitabu chake, ana kitabu inaitwa Kitab at-Tauhid rahimahullah ta'ala, Kitabu at-Tauhid ambacho hawa jamaa muattila namna walivyomtusi mpaka kaita ni kitabu shirki, eti kwa sababu pale amezungumza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika itikadi ahlus sunna. Ibn Khuzaimah asema nahnu naqulu, sisi watu wa sunna tusema, Lirabbina aynani yubsiru bihima ma tahta athara wa tahta al-ardi as-sabi'ati as-sufla. Sisi twasema kuwa Mola wetu ana macho mawili, aona kwa macho hayo kile kilichoko chini ya mchanga, chini ya mtanga kule chini kabisa. Wa tahta al-ardi as-sabi'a as-sufla, ardhi ya chini ya saba kabisa aona. Wama fi samawati wama bainahuma min saghirin wa kabir, na vilivyoko mbinguni na baina yake kiwe ni kidogo au kikubwa. La yakhfa alayhi khafiya, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ta'ala yara ma fi jawfi al-bihari walujajiha kama yara arshahu alladhi huwa mustawin alayhi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aona vilivyomo ndani kabisa ya bahari na mawimbi yale kwenye bahari, kama vile anavyoiona arshi ambayo yeye amelingana juu yake. Bahari mpaka leo hivi tuishi sisi, ilmu ya mwanadamu haijaweza kujua mambo mingi sana yaliyoko ndani yake. La kushangaza ni kuwa kila kukivumbuliwa vyombo ambavyo viweza kufika ndani zaidi, waona vitu ambavyo walikuwa mwanzo hawajaviona. BBC wana kitengo chao, kazi yao wao kuangalia mambo ya wanyama tu. BBC waangalia mambo ya wanyama tu. Si kitambo wamevumbua kamera ambazo zaweza kwenda ukina zaidi chini ya bahari. Wallahi vitu vya ajabu sana vyaonekana. Kuna samaki ambao hawawezi kufika huko juu kwenu ule, waishi kule chini chini kabisa. Na hapo pia hawajafika chini kabisa, yani la, yani bado kuna tena chini. Sasa la ajabu ni kuwa wataishi vipi kule na hakuna nuru, sababu miale ya nuru hayafiki kule chini kabisa, hayawezi kufika. Hata jua likawaka vipi haliwezi kufika kule chini. Subhanallah, wallahi ya ikhwani, wale wanyama wanataa zao wenyewe. Yani yule mnyama yule awakataa, akitembea ni kama anatochi vile, awakataa. Huyu anatochi aina hii, anatochi aina hii. Mwingine akitembea mishipa yake hivi awakataa namna fulani hivi, na waishi kule. Na haya wanaoyafanya makafiri. Na subhanallah, yani Muislamu akiona kitu kama hichi azidi kuwa na imani ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu aliokuwa nao. Na kuna wengine ndio wazidi kupinda, waona eti ni kwa uwezo wao wamefikia ilmu kama ile. Wallahu musta'an. Yani mambo ya ajabu. ثم إن لهذا الاسم العظيم مقتضياته من الذل والخضوع ودوام المراقبة والإحسان في العبادة والبعد عن المعاصي والذنوب. Na hili jina adhimu lina muktadha wake, anampelekea mtu kuwa na dhul na udhalilifu, hizo zote zingia, na khudhu', unyenyekevu, na kudumu katika kuwa na muraqaba, bimaana ahisi mtu Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Ikiwa kweli waliamini hili jina, lazima haya uwe nayo, ndio uwe umekamilisha katika kuamini kwako jina la Allah subhanahu wa ta'ala al-Basir, na kufanya ihsan katika ibada na kujiweka mbali na maasi na madhambi. ومن يتأمل الآيات التي وردت في Quran الكريم مختومة بهذا الاسم وهي تزيد على 40 يتبين له ذلك. Na mwenye kuzingatia aya za Quran zilizokuja katika kutaja mwisho hili jina, maana zinazomalizikia na hili jina nazo ni zaidi ya 40, atabainikiwa na hayo, atabainikiwa na hizi muktadhayat, bimaana kuwa mdhalilifu mbele ya Allah na kuwa na jambo la muraqaba na mengineo. ولنقف من ذلك على بعض الأمثلة. Kisha hapa Shekhe akataja baadhi ya mifano ya namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomalizia aya nyingi katika kitabu chake na hili jina la Al-Basir na maana yaliyomo ndani yake. Qala khatama jalla wa ala bihadha al-ism qawluhu, Allah amekhitimisha Kwa jina hili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa anna Allah sami'un basir. Hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huingiza usiku katika mchana na huingiza mchana katika usiku. Bimaana wakati mwingine mchana huwa ni mrefu kuliko usiku, na wakati mwingine usiku huwa ni mrefu kuliko mchana. Wa anna Allah sami'un basir, na ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kuona. Wa hadha yaqtadi sam'ahu li jami'i aswati ma sakana fi al-layli wan-nahar. Nini maana yake? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amalizia na wa anna Allah sami'un basir? Ni kuwa muktadha wa kumalizia aya hii na sifa hizi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kusikia kwake ni kwa sauti zote. وهذا يقتضي سمعه لجميع الأصوات، أسكي صوت zote, ما سكن في الليل والنهار، yani kila kinachokaa hata kinachotulia katika usiku au mchana, Allah subhanahu wa ta'ala zisikia sauti zao. وبصره بحركاتهم على اختلاف الأوقات وتباين الحالات، na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika hapa yabeba maana kwa yuwaona zile harakati za nyakati mbalimbali wanazozifanya waja wake katika hali mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala pia hizo aziona. Wa khatama bihi qawluhu, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakhitimisha kwa jina hili kauli yake, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardi, na laiti kuwa Allah subhanahu wa ta'ala angewakunjulia riziki waja wake, ikawa mtu kila anachokitaka akipata, labaghaw fil ardi, basi bila shaka wangepanda kiburi katika dunia. Watu wangelikuwa na kiburi sana. Wewe angalia tu wale wachache waliofunguliwa katika dunia, ni wachache wanaosalimika na sifa hii ya kujiona. Ah, subhanallah, mtu aweza kufunguliwa katika riziki akajiona wewe, adharau wenzake, akawaona wenzake si chochote, yani yeye mwerevu, wengine hawa jinga tu hao, yeye mwerevu kabisa. Akawaangalia wenzake na jicho la madharau, akazungumza lugha ya madharau kisawa sawa. Wallahi waweza kumsikia mtu azungumza, subhanallah, mazungumzo ya kijinga kabisa, kwa sababu ampata tu katika dunia. Akawaangalia wengine kuwa hawa hawajielewi kabisa. Kuna wengine huwa wasema, na mmoja asema mimi nashindwa bwana, Kongowea pale namuona mtu ambeba gunia zito bwana, yani mtu mkubwa yule aweza kubeba gunia, hana akili ya kufanya kazi nyingine ambayo hawezi atobeba gunia. Sijui muelewa. Tuseme watu wote wana akili hizo, unazungumza wewe, habeba gunia lako sasa. Wewe huoni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya huyu yuko juu, huyu yuko chini? Nani atakayemtumikia mwenzake ikiwa watu wote wako vile vile? Si kila mtu atafanya kibri. Wewe vipi, wewe vipi? Atakunituma mimi, wewe vipi? Kila mtu atamwambia hivyo. Itakuwa kibri tu kwenye ardhi. Lakini hata huyo unayemuona na kibri kuwa Allah amemfungulia huyo, huja mahali akafinywa, ukamwona atembea mnyonge, tafanyaje bwana? Wallahi alazim, kuna watu katika nchi fulani, si lazima kusema ni hapa Kenya, makokote kule, hufanya kibri na nini, kisha akasalitishiwa wale warokota kodi wale. Mfuateni huyo, muandameni, ukaanza kuandamwa sasa. Akaunti yako ina senti ngapi? Hizi ntoka wapi? Zimeingia vipi? Imekuwaje? Ilikuwaje? Hujafika hesabu ya kiyama. Hapa tu hesabiwa na watu namna hiyo. Ehe, alafu hii vipi? Mbona hii ilipita bila ya kupitia huku? Mbona hii mpita bila kupitia kule? Ukamwona mtu wiki nzima moja tu andamwa, ukionana naye nawaachia Mungu. Ah, pia wewe wewe pana cheza bwana, wafanya kibri katika hii ardhi. Binadamu tu kama wewe atakutia dhiki kweli kweli. Allah kujalia kutia dhiki.
Ukajua kuwa huu ulimwengu una yule anayeupeleka ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi bwana yatokea? Kwa lau kama laiti Allah subhanahu wa ta'ala angeliwakunjulia waja wake riziki hivi ikafunguliwa, la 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 baghaw fil ardi, basi bila shaka wangelipanda kiburi katika hii dunia, ungekuwa na kibri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema walakin yunazzilu biqadri ma yasha, lakini Allah anaiteremsha kwa kipimo akitakacho. Huyu akampa hivi, huyu akampa vile. Allah ndiye anayegawa. Alafu shukuru. Wallahi alazim, wakati mwingine ndugu yako akigawa ya kudhulumu, ndugu yako tu uliyezaliwa naye aweza kugawa akakudhulumu. Lakini hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelichukua mwenyewe, alisimamia. Yeye ndiye anayegawa. Wewe una shaka juu ya uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kila alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kinai nacho. Allah yuwajua kwa nini amekupa hivi, kama atakavyoeleza hapa Sheikh. Ndio hapo mwisho innahu biibadihi khabirun basir. Allah subhanahu wa ta'ala hakika anawajua vyema waja wake na anawaona. Hapa kwa nini nasema hivi? Asema munabbihan bidhalika annahu subhanahu basirun bi ahwali ibadihi. Alipotaja jina la Basir hapa ni kuwa awatanabahisha waja wake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuona hali za waja wake. Khabirun bihim au khabirun biha, ana habari na hali zao. Basirun biman yastahiqu alhidayata mimman la yastahiquha, Allah ni mwenye kuona yule anayestahiki uongofu na asiyestahiki uongofu. Basirun biman yasluhu haluhu bilghina walmal wa biman yafsudu haluhu bidhalika. Allah subhanahu wa ta'ala aona yule ambaye nikimpa mali wa hali yake itakuwa nzuri, na huyu nikimpa mali huyu mambo yake yatamharibikia, bora kwake abakie hivi, sababu nikimpa huyu ataharibika. Kwa hivyo kwa kule kukuonea rehma Allah subhanahu wa ta'ala, sema mja wangu acha, nitamlipa kesho zaidi ya vile. Kesho utapata mambo mazuri ambayo yatamsahaulisha dhiki zote alizokuwa nazo duniani. Lakini nikimpa hapa basi. Na nyinyi mwajua mifano ambayo iko hai ya wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, lakini ukiangalia ikawa ndio sababu kufanya nini ya kuharibikiwa. Tupewa bwana alivyokuwa mashaallah, hali yake wastani, hakosi salatu jamaa, yuko na ndugu zake na nini, akipata tu angalia kila mmoja kaambia usije kanyafura tu, usije kani bwana, nikienda pale nitaombwa bwana, nikienda pale nitafanywa hivi. Wale ndugu zake wale wa karibu wale, sikwambia watu wa mbali, wale ndugu zake wa karibu pia wakimbia, ambadilika bwana. Na ukija kwake mkali bwana kweli. Kuna watu wengine wabadilika bwana, awa mkali. Ukikaribia tu kwake pale hataki hata kukuona. Na wengine ukienda tu Allah wafungue, lakini ukifika tu pale tena haswa akijua kweli huyu ana shida, mtu wake wa karibu, ukifika tu bwana, ngoja nikupe design yatumika hii, hebu nunulie soda bwana. La, huyu jamaa ikiwa hana za soda atakuwa nazo zile ninazozitaka. Ah bwana, acha kakulele soda kileta pale, kumbe ndo ashatolewa. Hii ni system yatumika. Na wapeni siri. Ukimwona mtu umekwenda kwake mmeshibana, labda pengine unataka kumkopa manini, ukifika tu pale akwambia hebu nikope shilingi 20, ujue ndo ushapigwa. Hiyo ndio answer. Umeelewa? Yani ili we uone kuwa ikiwa huyu jamaa 20 hana niomba mimi, nitampa nini, nitamwomba nini sasa anisaidie naye. Kwa hapo ashakutoa njiani. Tuko hivyo binadamu wengi, tuko hivyo kuwa Allah ajua kile ambacho ni kheri kwako, kwa hali yako ulionao. Kwa usiyote usifanye kazi, afanya kazi, tafuta riziki, lakini uwe na kinai na ile hali yako Allah aliyokujalia. Usiangalie aliyoko juu yako. Allah yuwajua kwa nini amekupa wewe daraja hiyo uliokuwa nayo. Sema alhamdulillah. Usikimbilie. Kuna wengine wakimbilia kwa njia yoyote ya haramu ya bora tu ataka. Na ndio maana sasa waje kuta wengine waingilia katika mabiashara ya ajabu ajabu.
Mtu auza vitu ambavyo ni haramu, pengine aingie kuuza pombe, aingie kuuza madude haya yanayowaua vijana wengi, nini ataka haraka apate. Wengine huiba, lakini mtu akikinai na ile hali yake, wallahi Allah jaalia baraka na raha nafsia ya ajabu. So, wasikia raha ambayo wengi katika pengine wale walionazo za haramu hawapati raha kama hiyo. Qala wa mithluhu قوله تعالى إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemkunjulia riziki yule anayemtaka katika waja wake na humdhiki anayemtaka katika waja wake, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwa na habari za hali za waja wake na mwenye kuwaona waja wake, kwa jua hali zao. Wewe baki hapa hapa. Waweza kumwona mtu, kuna mmoja amwambia mwenzake sikia jamaa mpaka leo hasahau, anambia vipi, wewe wajua anaweza kufanya busati wewe na kufutia miguu hivi. Anambia mwenzake hivyo, wallahi mzaa mzaa, lakini jamaa salala, huna lolote la kibri namna hii. Je, ukiona ndio maana una sababu hesabu, ndio maana yani amwambia mwenzake za kumtandika chini akiwa nazo amfutie futie miguu kisha apite. Ataka ngapi? Shika, ondoka hapo. Nazo. Sasa ikiwa wewe hali yako ni afadhali ubaki hivyo hivyo. Mtu hana lugha yake, ukimsikia anazungumza oh bo bo bo, waweza kusema huyu anayo kila kitu. Halafu hii riziki si kama unavyotaka wewe. Yaani unavyotaka wewe. Kuna watu mpaka wapelekea kwenye kufuru kwa sababu eti ya kupata nyingi katika riziki. Watu wa ajabu ajabu. Yaani wewe wafikiria wewe utampeleka aliyekuumba unavyotaka wewe. Yaani wewe wafikiria katika akili yako wewe binadamu waweza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala lete mvua, lete jua, fanya hivi, sasa itakuwa ni Mungu ama ni mtumwa? Hapana Mungu namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka huu ulimwengu anavyotaka yeye, si tunavyotaka mimi na wewe. Mimi na wewe ni kushukuru kwa kile Allah alichotupa na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala baraka, si kufanya i'tiradh, mbona yule, mbona ile, why me, why me, why me? Wewe nini wewe? Wewe una nini? Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika dunia, lakini kuna afya wameikosa. Wewe Allah akakupa afya, wewe wafikiria afya yanundika na pesa? Wangapi wewe uliza wako kwenye mahospitali saa hii sisi tunazungumza alhamdulillah na afya zetu. Watu wako kwenye mahospitali wamelazwa pale, watoa senti zao nyingi, atafuta nini? Atafuta afya. Wewe walalamika wasema mbona mimi lazima na dagaa. Shukuru ya akhi, sema alhamdulillah. Wewe ungekula biriani ungekuwa na sukari wewe, pengine ungepatwa na pressure, ungepatwa na maradhi. Hizo ndanda zako ndo za kusaidia kuwa na afya wewe. Wewe ungelikuwa na baskili ungelikuwa hutembei wewe. Asubuhi kuto jamaa yuwa saga maguu namba 11 yuenda tu. Afika kazini kule kurudi arudi yaona da mimi bwana napata tabu, kumbe hajui ni afya yake ile. Allah amemjalia vile ndio khairi kwake. Kwa hivyo wewe angalia maisha kwa jicho lingine, usiangalie maisha utakavyo wewe ndio upeleke. Kama ni utakavyo wewe, kila mtu hapa angelikuwa sana na ndege yake amgoja nje pale. Sijui tungefanya vipi hapa. Kweli unavyotaka wewe, mimi nataka nikitembea, unajua dhiki ya magari hii, dhiki ya jamming helicopter. Kila mtu hapa angelikuwa na helicopter, ungelikuwa na jamming huko juu. Mambo hayaendi unavyotaka wewe akhi. Kwa hili liweke ndani ya nafsi yako kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aziona hali zetu. Tukizungumza hii mfano wa hii aya, kwa yeye ndio anayegawa anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Hata akasema man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Kwa tunavyotaka sisi. Na wewe piga kelele paka uchoke. Piga kelele, sema mimi sikubali mimi, uone kama utapata. Ndo nini? Mimi sikubali, sikubali ndo nini? Wewe una nguvu gani katika huu ulimwengu? Huna chochote.
Wallahi subhanallah, yani ukikataa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Upende usipende, lazima utajisalimisha chini ya qadari ya Allah. Si afadhali basi upende? Hata usipopenda ugonjwa utaupata hivyo hivyo, ukitembea mara unteleza hivyo hivyo, kwa nani anataka mambo kama yampate? Hakuna mtu anataka mambo yampate, hakuna mtu anataka jambo baya limpate. Na wewe pia hata ukawa na matatizo, mfano una matatizo yako haswa katika mambo ya riziki, tukizungumzia hii aya hapa, kuna wengine wana dhiki kuliko wewe. Vile unavyojiona wewe una dhiki, wallahi kuna wenye dhiki kuliko wewe. Ati wewe waona wala milo miwili wasema ni kidogo. Kuna watu wafanandaa kabisa, hapati kabisa paka yuwafa. Mtu yuwafa njaa, hana chochote, lakini macho yako hayaoni wewe, mpaka siku utakapoona utajua kuwa wallahi uko kwenye neema, una amani, wala cha kukutosha katika siku ile. Hebu shukuru. Alafu niwaambieni siri moja, wewe ukiwa kila saa sema alhamdulillah, chunguza kila saa ukiwa wewe wamshukuru Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi wapata raha wewe ndani ya nafsi yako, wapata utulivu wa ajabu. Lakini uketi, yule bwana sikuwa naye yule, sio mpata vipi bwana, roho za korosho hizo, korosho ile namna hiyo, kandoano huyo huyo huyo, ukimuona sura zake tu anketi, macho yake ametoa kama lumbu hivi, atizama tizama hivi, kila mtu aliyenacho hana raha. Huyu ataishi na dhiki maisha yake, sababu hajaridhia kile kigawanyo Allah subhanahu wa ta'ala alichompa. Kila wakati kumbuka, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Bas, hii aya ukishasoma ukajua kuwa mwenye kugawa nani, roho yako acha iwe baridi bwana. Anayegawa ni mwadilifu, hadhulumu mja wake, wala yadhlimu rabbuka ahada, subhanahu wa ta'ala. Mimi naomba nisimamie hapa, tamalizia insha Allah taala kilichobakia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, nasallallahu an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.